au yanayosemwa kutoka kwenye kinywa cha mtu, yanayokiri au yanayotamka maneno yanayohusiana na kutubu au yanayoendana na kutubu. Nikasema kwamba toba ni kubadili fikra, mawazo. Toba ni kubadili mtazamo, metanoia, kugeuka, kubadili mwelekeo kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Manake ni kubadili fikra, mtazamo au mwelekeo tulio nao wa kimaisha na kumwelekea Mungu anayedai maisha yaliyo safi, maisha yaliyo bora, maisha yaliyo matakatifu. Na hapa ndipo ambapo msingi wa maisha ya Kikristo unajengwa, kwamba unajengwa kwenye toba, toba inayotoka moyoni, inayoweza kuachilia ondoleo la dhambi kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unaoweza kuleta ondoleo la dhambi, unaoweza kuleta utakaso kwenye maisha ya mtu. Lazima mtazamo wako ubadilike, lazima misimamo yako, fikra zako zibadilike, lazima mwelekeo wako ubadilike. Huo ndio tunaouita toba. Toba si maneno pekee tunayoyatamka. Mara nyingi tumekuwa wepesi kuongozwa sala za toba, lakini ambazo hazikutoka ndani, na kwa sababu hazikutoka ndani haziwezi kubadilisha mtazamo, haziwezi kubadilisha mwelekeo, haziwezi kubadilisha fikra. Ndio maana mtu yule yule anayefanya toba leo ndiye yule yule ambaye kesho anarudi kwenye yale maisha ya jana. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wake haujabadilika, fikra zake hazijabadilika. Anaweza akafanya toba leo, akapiga magoti na hata akalia na machozi, lakini kama mtazamo, kama fikra, kama mwelekeo wake haujabadilika, mtu yule anabaki kuwa yule yule siku zote. Kwa ndugu zangu, ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya Ukristo mtazamo wetu juu ya Mungu na maisha yetu na mahusiano yetu juu ya Mungu yabadilike kuanzia ndani. Tunapofanya toba, toba ile ni iwe ni ile Kiswahili ningesema ni kupondeka. Yaani maana yake ninajuta kutokea ndani, nina maumivu ya kutokea ndani. Ninapofanya toba ninamaanisha. Nirudie kusema ni injili ambazo watu hawazihitaji sana sasa. Ni injili ambazo watu hawataki kuzisikia sana sasa. Wangetaka kusikia na kuambiwa habari ya business as usual. Wewe ni wa kufanikiwa, ni wa kufanikiwa. Sikiliza nikwambie, nilikuwa nawaambia ndugu zangu mahali fulani leo, nikawaambia hivi, unaweza ukabaki unaomba mpaka ukageuza na kichwa chini miguu juu, ukiwa unaomba mafanikio yaje. Hayawezi kuja Mpaka uhusiano wako na Mungu umekaa sawa. Uhusiano wako na Mungu ukikaa sawa, mafanikio yakija hayatakuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema wazi, kufanikiwa kwa mpumbavu ni kuangamia kwake, kufanikiwa kwa mwenye dhambi ni kwa maangamizo yake. Lakini mwenye haki akifanikiwa ni heri na fahari kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye haki akifanikiwa, na hili lazima tuliangalie kwa namna yoyote ile iwayo. Na unapotengeneza uhusiano, ushirika na Mungu, unapotubu dhambi zako, unapobadilisha mtazamo wako, unapobadilisha mwelekeo wako, maana yake unatengeneza njia kuelekea kwenye mafanikio ambayo yanaitwa ni mafanikio ya mwenye haki. Haijalishi anafanikiwa kidogo kidogo kiasi gani, lakini kuna mahali atafika, mafanikio yake yanakuwa heri, yanakuwa baraka kwa ufalme wa Mungu. Lakini mpumbavu afanikiwapo anaangamia yeye. Kwa usikimbilie kuombewa utajiri, kuombewa mafanikio, kuombewa kuwa na vitu ambavyo huna nidhamu ya kwenda navyo haviwezi kukuacha salama. Kuna watu wamefanikiwa wakapewa magari, magari yakawaua. Kuna watu wamepewa fedha, fedha zikawaangamiza. Lakini mwenye haki ajapofanikiwa, akiwa na ushirika na uhusiano na Mungu, bila shaka Mungu anaweka ulinzi wake pale. Ndio sababu anapotamka ile baraka ya Haruni kule kwenye Hesabu sura ya 6, anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Maana yake nini? Akikubariki wewe mwenye haki, anaweka na ulinzi kwenye hizo baraka, hazitakuangamiza, hazitakutesa, hazitakuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, kinachotufanya tulazimike kuingia kwenye toba ni kwa sababu tumeasi, tumeacha sheria ya Mungu, tumekuwa wahalifu, tumekuwa wenye dhambi. Na dhambi ni uasi dhidi ya Mungu na ufalme wake. Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu na ufalme wake. Nikitumia lugha mbaya zaidi na ngumu zaidi, dhambi ni uhaini. Kwa nini? Mungu amesema mwenyewe, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Anayeuawa ni nani? Aliyefanya uhaini. Haimpasi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi ni chukizo mbele za Mungu, lakini dhambi inaleta uharibifu mkubwa kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya wanadamu. Inaleta uharibifu mkubwa kwenye kanisa na kwenye taifa, inaleta uharibifu mkubwa kwenye jamii na hata kwa familia. Dhambi haiwezi kukuacha ukawa na amani moyoni. Dhambi siku zote haiwezi kukuacha ukawa na amani moyoni. Hata ujapofanikiwa sana, dhambi haiwezi kukuacha ukawa na amani hata siku moja. Hata siku moja. Siku zote mwenye dhambi hana raha. Hata anaweza kuilazimisha sana. Na mwimbaji mmoja wa zamani akaimba akasema, nailazimisha, si ndio? Nailazimisha furaha ingawa moyoni sina nini? Sina amani. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inaondoa amani. Kwa hiyo inakulazimisha. Wenzetu weupe wanasema inakulazimisha Uwe na plastic smiling, yani ni smile ya kutengeneza, lakini ukweli uko moyoni kukiwa na maumivu yanayokutosheleza, kukiwa hakuna raha, kukiwa hakuna amani kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili uwe na amani, ili uwe na furaha, lazima uhakikishe unatengeneza uhusiano wako na Mungu, uhakikishe unatubu, unabadilisha mtazamo wako, unabadilisha mwelekeo wako, unabadilisha namna yako ya kufikiri na namna yako ya kuishi. Kutakupa amani sana kwenye maisha yako. Dhambi siku zote inaleta aibu. Dhambi siku zote inaleta aibu. Unaweza ukajifariji sana sana, ukajifariji sana. Nilikuwa nazungumza na watu fulani siku hizi mbili zilizopita, wamekutana na changamoto kwao, na hasa inayohusiana na mmoja wa wanafamilia wao ambaye anakunywa pombe kiasi ambacho anakwenda kubebwa barabarani mzobe mzobe kupelekwa nyumbani, na nyumbani kama wakimtupa hapo, wakimtupa barazani, ni asubuhi itamkuta hapo. Mbaya zaidi ni mwanamke, wanalia machozi na maumivu makubwa. Aibu ile haiji kwa yule tu, inakuja sasa na wao. Fikiri, anakuambia yani tunaogopa hata kwenye ule mtaa kupita. Kwa nini? Wanatuonaje? Wanatuonaje? Tunaona aibu. Ni nani? Ni mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dhambi inaleta aibu. Wewe unajua inapotokea jambo la aibu au la fedhea kwa ndugu yako, hata ukikutana na mtu mwingine akikuangalia tu unahisi anakuangalia akikulinganisha na yule ndugu yako. Kwa hiyo unajisikia aibu, unaona aibu. Katenda mwingine, lakini wewe mwenyewe unajisikia aibu. Dhambi haijawahi kuacha watu wakawa salama kwenye maisha yao, kwenye hatua zao, kwenye mienendo yao. Inaleta aibu, inaleta fedhea. Haileti aibu kwa mtu mmoja tu, inaleta aibu mpaka na kwa taifa. Angalia Mithali sura ya 14 mstari wa 34. Mithali sura ya 14 mstari wa 34 anasema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Ni aibu ya watu wowote. Maanake si jambo linaloweza kumfurahisha yoyote. Ni jambo la kuumiza, ni jambo la kufisha moyo na kadhalika na kadhalika. Na njia pekee ya kuondoa dhambi ni kufanya toba, ni kuamua kugeuka, ni kuamua kutubu, ni kuamua kubadilisha fikra, ni kuamua kubadilisha mtazamo. Haijawahi kuwa jambo rahisi. Swala la kutubu haijawahi kuwa jambo rahisi. Na ndio sababu Biblia inasema wazi, hakuna anayeweza kufanya toba, hakuna anayeweza kuja kwa Kristo kama hakusaidiwa na Mungu.
Kama Mungu hakuingilia kati. Halijawahi kuwa jambo jepesi hata kidogo. Si swala tu la kutamka kwa sababu mchungaji kasimama mbele yako akakwambia Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Ni zaidi ya hivyo. Unapotamka mimi ni mwenye dhambi, Mungu anatamani aione hiyo mimi ni mwenye dhambi anayetubu likitokea ndani ya moyo. Hilo linaweza kukusaidia kubadilika na likakubadilisha mtazamo wako na likakubadilisha mwelekeo wako na likakubadilishia fikra zako. Haleluya. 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 Toba kwa maana nyingine na mtazamo mwingine ni lazima uwe tayari kujishusha na kujidhili sana, kujidhili sana, kuukataa mwili na kuuona si kitu, bali Kristo aliye zaidi ya mwili nilio nao. Toba ni pale ambapo neema ya Mungu inafunuliwa kwako na kukufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia na mambo ya dunia. Toba ni pale ambapo neema ya Mungu inafunuliwa kwako na kukufundisha kukataa ubaya na mambo ya kidunia. Tito 2:11-12. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Ni toba pekee inayoweza kukutengenezea ushirika na Mungu katika maisha ya hapa duniani na maisha ya baadaye. Ni toba inayoweza kukutengenezea ushirika na Mungu kwenye maisha ya hapa na maisha ya baadaye. Maana yake toba inakupa uhakika wa sasa na kesho, inakupa uhakika wa hapa duniani na hata mbinguni pia. Toba inakupa mwelekeo ulio sahihi wa maisha ulionayo na maisha baada ya maisha hayo. Lakini kumbuka kwamba toba ya mtu mmoja ndio toba inayoweza kuleta mabadiliko kwa familia, inaweza kuleta mabadiliko kwa taifa, inaweza kuleta mabadiliko kwa kanisa. Toba ya mtu mmoja mmoja. Kwa nini tuko hapa? Idadi ya watu tulioko hapa, kila mmoja akaingia kwenye toba ya kweli inayoleta mabadiliko ya fikra, inayoleta mabadiliko ya kimtazamo, inayoleta mabadiliko ya kimwelekeo ndani yake. Wote hapa tukabadilika mtazamo, na mtazamo wetu ukawa ni kwa Kristo peke yake, mwelekeo wetu ukawa ni kwa Kristo peke yake, fikra zetu zikawa ni kwa Kristo peke yake. Nataka nikuambie kwamba inatosha sana kubadilisha usharika, maana mmoja baada ya mwingine atakuwa sababu ya ambukizo la mabadiliko ya fikra kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine. Hatimaye kanisa linabadilika, ufalme wa Mungu unajengwa, na watu wote wanajua hakika ya kwamba Mungu yupo katikati yenu. Haleluya, haleluya. Toba, Mungu anapozungumza, ndio maana ukimwangalia Suleiman katika Mambo ya Nyakati anasema mambo kadhaa kwenye Mambo ya Nyakati wa pili, hiyo mstari sura ya 7 mstari wa 14. Neno la kwanza analoanza nalo Mungu anamwambia ikiwa, ikiwa maana yake nini? Kama hawa watu walioitwa kwa jina langu ndani yao kuna utayari, ikiwa hawa watu watamaanisha, hao walioitwa kwa jina langu kama watamaanisha, ikiwa watamaanisha. Haleluya, haleluya. Ili neno lina umuhimu mkubwa sana hapa, manake kama ninavyosema ni neno lenye uhiari ndani yake. Kwa lugha nyingine ni hiari yenu, mkitaka, msipotaka, maamuzi yako kwenu. Lakini ameanza kama, ikiwa. Kwa maana nyingine, Mungu anaangalia utayari ulioko ndani ya watu ambao wako tayari kufanya toba. Anaangalia utayari ulioko ndani yako. Kama utakuwepo, basi wewe kuna kitu ambacho kitazaliwa ndani yako. Lakini jambo la pili na kubwa analozungumza hapa ni juu ya kunyenyekea. Kunyenyekea maana yake ni kujishusha, kuona kwamba pekee Mungu ndiye anayeweza kukusaidia. Huna mahali unapoweza kusimama peke yako asipokusaidia. Ukinyenyekea, ukijishusha, ukijidhili, na yeye anasema anawainua wanyenyekevu na kuwapa neema, bali anawapinga wenye kiburi. Kitu ambacho kinamaliza jamii kubwa ya watu, kitu ambacho kinamaliza hata na kanisa, ni tabia za kiburi, za kuto kujinyenyekesha na kujiona kwamba tu wenye haki, tunastahili, hata yanayotendeka ni haki yetu. Unaona kwamba ni mahali pako wewe uko sahihi kabisa. Lakini Mungu anasema ikiwa hao watu walioitwa kwa jina lake watajinyenyekesha, maanake watajishusha, watajiona wao kuwa si kitu. Kujishusha, kujinyenyekesha, maana yake ni kumwacha Mungu achukue nafasi yake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumwacha Mungu achukue nafasi yake kwenye maisha yako. Kumwacha Mungu achukue nafasi yake kwenye huduma yako. Kumwacha Mungu achukue nafasi yake kwenye familia yako. Kumwacha Mungu achukue nafasi yake kwenye kanisa lako. Kumwacha Mungu achukue nafasi yake kwenye taifa lako. Ndiyo maana ya kujinyenyekeza. Kwamba kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu, hatuna tunachoweza kufanya. Usipotusaidia wewe, sisi hatuna hiyo nguvu, hatuna huo uwezo. Lakini wewe ukitusaidia, tunashuka ili wewe upate kuinuliwa. Ukiinuliwa, tuna uhakika na wewe kwamba utawavuta wengi waje kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakinyenyekea. Jambo la tatu akasema na kuomba. Na kuomba. Na kuomba. Kuomba nini? Kuomba toba. Kutambua kwamba wamekosea. Kutambua kwamba wamekosea. Kutambua kwamba kuna mahali hawako sawa. Wakamwomba Mungu. Wakautafuta uso wake kuhakikisha kwamba Mungu, hatukuachi mpaka uturehemu, hatukuachi mpaka ututakase, hatukuachi mpaka uachilie neema yako juu yetu. Kwa hiyo utafuta, wakaomba, lakini wakautafuta uso wa Bwana. Na tano anasema wakiziacha njia zao mbaya. Sasa ndio kubadilika mtazamo, kubadilika mwelekeo, kubadilika misimamo, kubadilika fikra, kuyaacha yote uliyoyaona Kwamba yanaweza yakakufaa, yanaweza yakawa sehemu ya maisha yako, ukayaweka pembeni, kamwambia Mungu, ni wewe peke yako, ninakuishia wewe, akili zangu na fahamu zangu ninazielekeza kwako, sina namna nyingine zaidi ya wewe kunisaidia. Jambo la sita anasema wakishaziacha njia zao mbaya, Mungu hanyamazi. Anasema mimi niko tayari kuwasikia, nitawasikia kutoka mbinguni. Na tafuta kwenye maisha yako, usitafute kusikilizwa sana na watu, tafuta kusikilizwa sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapofanya toba, tafuta Mungu akusikie, usitafute mchungaji akusikie. Unapofanya toba, usitafute msharika mwenzako akusikie, usitafute rafiki yako akusikie, usitafute mlokole akusikie, tafuta Mungu akusikie. Mungu akikusikia, anakamilisha mambo yako yote, anakunyoshea mambo yako yote. Anasema akikusikia anakusamehe hata kama hakuwepo mwanadamu. Wakati mwingine kuna watu ambao tumewasikia wakitoa shuhuda walioongozwa sala ya toba na Mungu mwenyewe. Unafahamu hata kina Paulo ni Mungu mwenyewe aliingilia kati walipotambua kwamba wamekosea. Mungu hakukawia, aliwaongoza mwenyewe. Sisemi kwamba ukalale sasa usubiri Mungu akuongoze, no, lakini nataka kusema kwamba swala la kumtafuta uso, kuomba na kunyenyekea, swala la kumtafuta kwa bidii na kuomba rehema, bila shaka likiwepo ndani yako, likachukua nafasi kubwa ndani yako, Mungu hata nyamaza, hanyamazagi kwa kawaida. Nilikuambia jana, kwenye eneo la toba Mungu ameacha mlango wazi masaa 24, usiku 7, siku 365 za mwaka, mlango uko wazi, anakusikia na yuko tayari saa hiyo hiyo unapogonga ukiomba rehema, yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukutakasa, yuko tayari. Na akikuponya wewe, anaiponya na nyumba yako. Akikuponya wewe, anaiponya nchi yako. Akikuponya wewe, analiponya kanisa lako. Akikuponya wewe, analiponya na taifa lako. Haleluya, haleluya. Hauwezi kuwa wa kawaida akishakuponya. Tatizo tunalokuwa nalo ni hili, tumebaki na Mungu wa historia anayeokoa. Kila mtu anajua kwamba Mungu anaokoa, hata shetani anajua Mungu anaokoa, lakini Mungu anachotafuta sio maneno ya mdomo ya wokovu, anatafuta toba ya kweli ya ndani kutoka kwenye mioyo ya watoto wake ambao wako tayari kumsikia, wako tayari kunyenyekea, wako tayari kutii maagizo yake. Hao ndio anaoshughulika nao, ndio ambao yuko tayari kuwasikia na kuwajibu kwa kadiri ya uhitaji wao. Haleluya, haleluya. Anasema atawasikia, hata nyamaza. Akiwasikia atasamehe dhambi yao. Sasa kuna jambo kubwa zaidi kwenye hili eneo la itikio la Mungu. Amesikia ndiyo, ameisamehe dhambi yao ndiyo, anawapa marupurupu hawa ambao amewasamehe dhambi, hawa ambao amewasikia. Biblia inatuambia anasema ataiponya nchi yao. Na hapa nisikilize vizuri kabla hujapiga makofi. Nisikilize vizuri. Anapozungumza nchi, hazungumzi Tanzania, anazungumza ardhi. Kwa nini anasema ataiponya ardhi yao? Soma kwenye Kiingereza utanielewa sawa sawa. Ataponya ardhi yao. Ardhi yao maana yake ni nini? Baraka zote za mwanadamu, mafanikio yote ya mwanadamu, utajiri wote wa mwanadamu umewekwa kwenye ardhi.
Mungu aliuweka kwenye ardhi. Ndio maana anasema ataiponya ardhi yenu, ataiponya nchi yenu, mahali ambapo pana baraka yenu. Maana yake ni kwamba sikiliza, dhahabu iko wapi? Ardhini, si ndio? Almasi iko wapi? Sijui nani Tanzanite iko wapi? Sijui kitu gani, ni kitu gani ambacho hakiko ardhini? Hata ukilima mahindi yanakuja hewani, hayaji hewani, hayatokei hewani, hayaoti hewani. Ardhi ikigoma hautapata mahindi, ardhi ikigoma huwezi kupata chochote. Anasema ataiponya, maana yake haitakuwa na magonjwa kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo nchi atawastawisha. Watu gani hawa? Walioitwa kwa jina lake, walioamua kunyenyekea, walioamua kutubu dhambi zao, walioamua kuacha njia zao mbaya, ndio anaoahidi kwamba ataiponya nchi yao ili kusudi hiyo nchi iwastawishe. Na hapa ndipo ambapo ningependa ujiulize swali, mtu uliyeko hapa, Mungu unasema okay, unaitwa Mkristo, unasema ndio, unaitwa mlokole. Hii ardhi ambayo Mungu anasema anaiponya imeshakuwa msaada kwako? Na kama hujaona mafanikio, hujaona hizo baraka, kuna mahali hapako sawa. Something must be wrong somewhere. Kuna mahali hapako sawa. Haiwezekani, haiwezekani baraka ziende kwa watu wengine alafu kwako zinapita tu, zinapita tu, zinapita tu. Haiwezekani. Wakati mwingine tunaweza tukabaki tunalalamika. Juzi mwalimu alisema pale Dodoma, akasema na ni jambo la kibibilia after all, kwamba Mungu anapoachilia mvua anaachilia kwa ajili ya wema, kwa sababu kuna wema katikati ya nchi, katikati ya taifa, anaachilia mvua juu yao. Anapoachilia mvua juu yao, kwa majirani wabaya na wao wanaipata, lakini kwa sababu kuna wema kwenye hiyo nchi. Angalia kwenye familia yako, angalia kwenye jamii yako, angalia kwenye ukoo wako, ni nini kinachotokea humo ndani yake? Wewe unayeitwa Mkristo, una tofauti gani? Kuna kitu gani ambacho kupitia kwako wao wanaweza kuona au wanakifaidi kwa sababu ya uhusiano wako na ushirika wako na Mungu? Kuna kitu ambacho Mungu anapitisha kwako kwenye familia, anakipitisha kwako kwa sababu ya wewe, uhusiano wako na ushirika wako na yeye. Njoo hata kwenye kanisa vivyo hivyo, kuna kitu ambacho Mungu anapitisha kwako kwa sababu ya uhusiano wako wewe na yeye kwa ajili ya kanisa. Njoo kwenye taifa, kuna kitu ambacho kinapita kwako chema kutoka kwa Mungu kwa sababu ya uhusiano wako na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitubu, dhambi zenu zinaondolewa. Lakini dhambi zikiondolewa, zitakuja nyakati za kuburudishwa, zinakuja nyakati za kufurahishwa. Maana yake nyakati za kustawishwa, nyakati za kuongezwa, nyakati za kufanikishwa, nyakati za kukumbukwa, nyakati za kuinuliwa, zinasababishwa na toba ya kweli, maamuzi ya kweli ya kubadilika kwenye fikra, ya kubadilika kwenye mawazo, ya kubadilika kwenye mtazamo. Hayo yanaweza kuleta mafanikio, yanaweza kuleta kukumbukwa na kadhalika na kadhalika.
Yohana Mbatizaji katika Injili ya Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 2 anasema maneno haya: tubuni basi kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ili tuweze kufika mahali ambapo Mungu anataka tufike, toba ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana na ya msingi sana. Anapozungumza tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia, na leo nikukumbushe tu, kama ni mambo yaliyotabiriwa kwa habari ya nyakati za mwisho kwenye Biblia, bila shaka hakuna lililosalia, hakuna lililosalia zaidi ya kumwona mwana wa Adamu akishuka na mawingu. Na kama ni hivyo basi, ni muhimu sana kama kanisa tuondokane na hali za kimazoea, za kuishi kwenye Ukristo wa kimazoea, za kuishi kwenye Ukristo wa ule tu kwamba kwa sababu nimebatizwa, nimepata kipaimara, kwa sababu ninashiriki sakramenti inatosha sana. Tuondokane na Ukristo wa namna hiyo, tuishi Ukristo wenye toba, toba linaloleta ondoleo la dhambi. Dhambi zetu zikiondolewa, Kristo anapokuja mawinguni tunaweza tukamlaki, tunaweza tukaenda pamoja naye, tunaweza tukamwona baada ya maisha haya. Bila shaka hata tarumbeta ya mwisho itakapolia tutaisikia na tutamwona Kristo, tutamlaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya mtu mmoja kwenye kanisa inamleta Kristo kwenye kanisa. Toba ya mtu mmoja kwenye familia inamleta Kristo kwenye familia. Toba ya mtu mmoja kwenye taifa inaweza kumleta Kristo kwenye taifa. Na mimi ni maombi yangu, Mungu akusaidie unaposimama kwenye wakati na majira haya, na hasa nyakati hizi zinazoitwa nyakati za mwisho, majira ya kusubiri ujio wa mara ya pili wa Kristo, basi akupe neema ya kutengeneza ushirika pamoja naye, akupe neema ya toba ndani yako, ili kusudi ajapo uweze kumwona. Haleluya, haleluya. Ngojeni niwaambie, yani kuna vitu humu tunaweza tukajiuliza maswali mengi sana, na kila mtu akajiuliza maswali mengi sana, lakini mwisho wa mambo yote ni toba pekee inayoweza kututoa mahali tulipo. Ni toba pekee inayoweza. Vinginevyo tutafanya kila bidii na haiwezi kutusaidia. Haiwezi kutusaidia. Na hapa leo ningependa tufanye toba. Toba ile binafsi tutaendelea nayo, lakini tutaomba toba kwa ajili ya kanisa, kuomba Mungu aturehemu kama kanisa, na kipekee sana kama usharika, kuomba toba na rehema. Mungu aturehemu, aingilie kati kututakasa, aingilie kati kuturehemu, aingilie kati katika hasira yake akumbuke rehema, katika ghadhabu yake akumbuke rehema, aingilie kati atuponye, atusamee sisi na watoto wetu, sisi na kizazi chetu, atusamee sisi na kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya kanisa, tutaomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa, tutaomba kwa ajili ya wenye nafasi katika kanisa. Ombi la tatu, tutaomba kama nilivyosema kwa ajili ya usharika, Tutaomba kwa ajili ya watumishi waliopo kwenye usharika. Tutaomba toba kwa ajili ya wazee wa kanisa ambao Mungu amewawekea kitu cha kulibeba kanisa na kusitiri aibu ya Kristo, ili kile ambacho Mungu alikusudia kupitia wao kiweze kuwa. Tofauti na hapo, hata unapoomba Mungu ana kawaida hii. Yeye pia hashindwi kufuta watu kazi. Sasa ufutaji wake wa kazi huwa ni mbaya. Tunafahamu eh? Ushamfahamu sio? Ufutaji wake, akiamua kumfuta mtu kazi, hafuti kazi katika mtazamo unaofikiri ule wa barua ya ofisini. Anakufuta kazi, anakufuta kweli kweli. Amekupa, hutambui, huelewi, yeye atashughulika na wewe. Akifuta imefutika, na anaondoa na kumbukumbu lako. Sio kwa mzee wa kanisa, sio kwa mchungaji, sio kwa kiongozi wa kikundi, sio kwa mwanakikundi, sio kwa mtu aliyepewa wajibu wa kutumika mahali hapa ambapo Mungu amekuweka kwa wakati huu. Bwana asifiwe. Lakini pia tutaomba toba kwa ajili ya malango ya eneo hili, malango ya kaskazini, malango ya kusini, malango ya mashariki na ya magharibi. Tutaomba toba. Mungu aingilie kati kila pando la adui. Kwa toba hii Mungu aingilie kati kuling'oa kwa wazi au kwa siri, lakini ang'oe. Kwa toba hii ninaomba umaanishe kutoka moyoni. Tunamuhitaji Mungu, tunamuhitaji Mungu, tunamuhitaji Mungu, tunamuhitaji mzima mzima, tunamuhitaji sio nusu nusu. Hatuhitaji Mungu nusu nusu kanisani, tunamuhitaji mzima mzima, ashughulike na kila ambacho adui amepitisha kwa namna moja ama nyingine. Njia itakayofanya hayo ni toba peke yake. Simama kwa miguu yako. Praise him.